Tupo kwenye mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya hapa Galapo, kituo ambacho kwa kweli kinatarajiwa kuhudumia si tu kata hii ya Galapo kama inavyoonekana hapa. Ni kituo kikubwa cha kisasa ambacho kitahudumia kata hii ya Galapo, kata ya Endakiso hapa jirani, kata ya Mamire, lakini na sehemu kubwa pia ya wilaya ya Kondoa, kwa sababu kata hii inapakana hapa chini, kuna kata ya Kasha, lakini pia na kata ambazo zinatoka upande wa wilaya ya Kondoa. Kwa kweli nichukue nafasi hii sana kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya katika kuboresha huduma za afya hapa nchini, ikiwepo ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya kama hichi ambacho kinajengwa hapa Galapo, na kwenye halmashauri hii tumejenga vituo vya afya kule kata ya Madunga, kata ya Bashnet, kata ya Asanda, kata ya Gidas na sasa hapa kituo cha afya hapa Galapo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniidhinishia fedha hizi ambazo ametupa takriban shilingi milioni 684 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya hapa Galapo, ambapo tunashuhudia hapa tayari msingi umeshaanza. Hapa ni OPD au jengo la huduma za nje, lakini hapa kuna ujenzi wa nyumba ya mama na mtoto, lakini kuna ujenzi wa jengo la upasuaji, lakini kuna ujenzi pia wa kufua nguo kule upande wa pili, na bado mradi unaendelea. Pia tutakuwa na ujenzi wa chumba cha kuhifadhi maiti au mochwari, na hiyo yote kwenye mpango wa kituo hichi cha kisasa cha afya kwenye kata hii ya Galapo. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wangu wa mkoa wa Manyara, kwa mkoa na timu nzima ya sekretarieti ya mkoa, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya pia na mkurugenzi kwa usimamizi mzuri wa kazi ambayo imeanza. Ni matumaini yetu kwamba kituo hichi kitakapokamilika basi kitatoa huduma bora kwa wananchi wetu.
Asante, naitwa Michael Naasi, diwani wa kata Galapo. Uhitaji wa hapa ni kama ni matofali pamoja na mchanga na mawe. Kama mnavyoona yameshafika site na kazi imeshaanza na kazi inaendelea vizuri. Hapa nyuma tulikuwa na changamoto ya mvua na mambo ya uchaguzi wa serikali za mitaa kidogo ilituzuia zuia kidogo, lakini sasa mambo yamekaa sawa. Kama jinsi mnavyoona kwenye site kuna vifaa vimeshaletwa vya kutosha. Vinginevyo nimshukuru Rais kama jinsi mbunge alivyosema, pamoja na mheshimiwa mbunge pia, kwa sababu kutupambania kupata hili jengo.
Mimi binafsi naitwa Scholastica Michael. Sisi kina mama, wodi hii itakapokamilika tutakuwa tunanufaika kwa kiwango kikubwa sana, na pia tumpongeze Rais wetu Samia kwa kututambua uwepo wetu kina mama. Sasa hivi tutakuwa tunajisikia kidogo amani.
Kwa majina naitwa Idi Kondo Mjungu, ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi kituo cha afya Galapo. Labda kituo hiki kinaweza kikakamilika baada ya miezi 4 au zaidi, kwa sababu kutokana na changamoto mbalimbali, kutokana na uletaji wa local material, na hiki kipindi cha huko mbele tunachokiendea ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama kutakuwa na mvua ikawa material haya yatakosa tutakosa namna kuingiza material. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa labda hapa tumekazana kwa kipindi hiki mvua imesimama, nafikiri kama mnavyoona huko pembeni kote tumeona tumemwaga mchanga, tumemwaga kokoto, tumemwaga mawe, lakini bado haiwezi kutosheleza kwa sababu hitaji letu ni kubwa, na kwa sasa kweli tunaendelea na kazi, hatuna changamoto za local material.
Kwa majina naitwa Dr. Madama Hosea, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Babati. Hapa tulipo ni kituo cha afya Galapo. Ni miongoni mwa vituo vya afya ndani ya halmashauri ya wilaya Babati. Kituo hiki kwa sasa kilipokea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji kupitia mradi wa uwekezaji katika afya ya mama na mtoto. Kilipokea fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afya ya mama na ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya huduma za afya ya mama na mtoto, ambapo kuna majengo yanajengwa, majengo matano. Kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha fedha hizi zinapatikana kwa ajili ya kituo cha afya Galapo. Mradi huu ni mradi muhimu sana kwa sababu katika kituo hiki tulikuwa tunatoa huduma zile za kawaida za kujifungua mama wajawazito, lakini sasa tunaenda kwenye kutoa huduma za dharura za upasuaji. Lakini katika kituo hiki pia kuna huduma ambazo za kuhifadhi miili ambazo zilikuwa hazipo, lakini katika mradi huu pia na kwenye nazo miundombinu hiyo itajengwa na huduma hiyo itakuja ianze kutolewa. Kipekee tunamshukuru sana mbunge wa Babati Vijijini Mheshimiwa Daniel Sillo kwa kuhakikisha kwamba anafuatilia na kuhakikisha kwamba tunapata fedha na mradi huu unaweza kutekelezwa. Mradi huu utakuwa ni wa siku 30, siku 90. Kwa hiyo tunautekeleza kuanzia sasa mpaka mwezi Machi.
Mwishoni tutakuwa tayari utakuwa umekamilika miundombinu ya ujenzi wa majengo ya kituo hiki. Kama nilivyosema, mradi huu ulikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa wananchi wa Babati vijijini na hususan wananchi wa Galapo. Kwa zaidi na kata za jirani. Kwa hiyo watahudumiwa wananchi kutoka kata ya Galapo na wananchi wa kata za jirani ambazo tunajua kuna Endakiso, kuna Mamire, kuna na kata zingine za jirani ambazo ziko hapa. Kwa hiyo utawanufaisha akina mama na watu wengine mbalimbali ambao wanaishi ndani ya kata ya Galapo. Lakini pia tunajua kuna wananchi ambao wanatoka nje ya halmashauri ya Babati, Kondoa vijijini, ambao nao pia wanahudumiwa katika kituo hiki maeneo ya Chubi. Kwa tunadhani mradi huu utagusa wananchi ambao wana mahitaji ya huduma hizi za dharura na hususan huduma ya mama na mtoto.
Mimi kwa jina naitwa Rashidi Tekwai, katibu mwenezi kata ya Galapo. Kituo hiki cha afya ni kituo ambacho kinategemewa sana na wilaya ya Kondoa, kuanzia Chubi, Kikore na maeneo yote ya Kondoa huwa wanategemea kituo hiki cha afya. Kwa hiyo adha tunayopata kila tukipata tatizo hapa ni mpaka ukimbizwe Mrara au mkoani. Kuna wengine kata hii na kilomita 20 mpaka mpakani mwa Tarangire. Sasa watu wote wanategemea huduma hapa. Sasa huduma hii inapofika mahali mtu anatoka kule mbali ni shida. Kwa hiyo mara nyingi adha tunayopata ni hatuna ambulance ya kuwakimbiza Babati. Unakuta mtu usiku unapofika hatuna ambulance. Kwa hiyo hata mtu anapotoka kilomita 20 mpaka kituo cha afya, inafika mahali hata hali ya afya yake inaweza kuwa imeharibikia njiani. Matarajio endapo kama kituo hiki kitapanuliwa kama inavyojengwa sasa hivi hivi, mimi na imani sasa, kwa sababu patakuwa na operation na kila kitu, kituo hiki kitaboreka na watu tena hatutakwenda Mrara wala Babati, hatutaenda hospitali ya wilaya kwa kweli. Gharama, naamini gharama ambazo zinatokana na usafiri wa kutoka hapa kwenda Mrara au mkoani zitapungua kabisa kabisa, na itatusaidia sana wananchi wa maeneo haya pamoja na kata na kata za jirani, kwa sababu kituo hiki cha afya inategemea na watu wa Mamire nao wanakuja hapa kata tatu, kata nne kwa ujumla, yaani Mamire, Endakiso, Galapo na Kashi na Kikore ambayo iko upande wa Kondoa.
Kwa majina yangu naitwa Halima Saidi Ali, ni katibu wa vijana wa kata ya Galapo wa Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote napenda nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha hela nyingi sana za kutusaidia katika hospitali hii. Sisi kwanza tulikuwa tunateseka, wazazi wetu barabarani walikuwa, vifo vya watoto na wamama vilikuwa vinatokea barabarani, lakini ujenzi huu utakapokamilika utatusaidia sana. Mimi napenda nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana anayefanya. Nataka tumhakikishie kwamba wanagalapo tunakupenda, na kauli mbiu ya vijana inasema alipo Samia vijana tupo. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ulipo mama mitano tena. Tunakubali mama, na pia tunapongeza Mheshimiwa Mbunge Sillo Barani kwa kutuwezeshia kufika kwa hii milioni 684. Tunakupongeza sana mbunge wetu Sillo, tunakupenda sana na tunakuhakikishia kura zote za ndio. Mama Samia safi.
Safi.
Asanteni sana.